Mariam. Mariam. Mariam.
Beba.
Nenda hapo getini uangalie nani anaong'ang'ania hiyo kengele hiyo hapo. Kugonga.
Sawa.
Mtu atulii nyumbani. Saa zote huko huko huko, yaani sasa hapa tunaishi vipi? Mtu uko nyumbani kwako kwa ajili ya kupumzika. Sasa si buku hii ndugu yangu.
Hapana, huwezi kujua ni nani.
Ehe. Ni nani huyo?
Ni yule ombaomba kipofu anayeongozana na mwanawe.
Ah, unasikia? Sasa hii ni tatizo. Ni tatizo kabisa hili ndugu yangu. Tena hili tatizo kalileta mke wangu. Ye kila wakija omba omba kila siku anawapa pesa. Anawapa pesa, anawapa pesa. Sasa si ndo kawazoesha hivi? Mtu uko nyumbani kwako inabidi upumzike. Lakini bugza bugza kama hizi kama hivi tutapumzika vipi jamani sisi? Ah. Mimi sasa nishachoka katika nyumba hii. Huyo mlinzi yuko wapi?
Bado anaendelea na kazi.
Sasa nasisitiza kamwambie kuanzia leo marufuku omba omba yote kugusa ile kengele pa getini. La sivyo kibarua chake kitaota nyasi. Sasa mtu anashindwa kupumzika nyumbani, nenda kamwambie. Umwambie hivyo sawa?
Sawa.
Mali, samahani ndugu yangu kwa kuingilia majukumu yako. Hebu nenda kaendelea na kazi. Mimi nitaenda kumjibu.
Haya, haya.
Nenda.
Vipi tena?
Mkeo yupo sahihi sana.
Sasa iko sahihi wakati mimi nahitaji kupumzika nyumbani kwangu ndugu yangu. Unasikia? Unasikia?
Ni sawa nasikia. Ila kwa wakati tuliokuwa nao, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukupa mke bora. Kwa wakati huu tuliokuwa nao, umpate mwanamke ambaye anajali matatizo ya watu wengine na akayatatua, basi huyo ni mke bora sana. Maana kama anajali majirani tu, atashindwa kuwajali wazazi wako. Ninachokuomba ndugu yangu, unapaswa utambue kwamba aliyekuumba wewe ukakamilika ndiye aliyempa huyo upofu aliyekuwa getini. Alafu ujiulize maswali machache tu, ujue uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wewe umemfanyia mema gani Mwenyezi Mungu mpaka akakufanya umekamilika na ukawa na maisha mazuri, umestirika leo hii? Huyu aliyekuwa getini huko hajapenda kudhalilika. Unadhani anataka yadhalilike? Na kwa nini ametoka huko kote akaja kugonga katika geti lako? Ameona hapa ni sehemu sahihi kupata msaada kwake, na Mwenyezi Mungu ana makusudio yake. Ninachokuomba, badilika ndugu yangu, tena badilika. Unaolifanya sio sahihi. Yapaswa tu ujiulize swali moja: endapo huyu aliyekuwa getini ndo ungelikuwa wewe, unagonga nyumba hii sasa hivi unataka msaada, alafu anakutana na majibu ya kara kama hayo, ungejisikiaje? Unakosea.